Pride.
Anaendelea kusogea pale viwanja vya Mwananchi Square, kwani Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ameshakwisha wasili viwanja vya Urambo, lakini pia mkutano wetu utakwenda kufanyika pale viwanja vya Wananchi Square aka Tarafani. Fika bila kukosa mkazi wa Urambo.
Wananchi wa Urambo, habari za mchana. Poleni, tumewaandalia mkutano wa mchana kwa sababu tuna mikutano mingi. Leo peke yake tumeanza pale Ilolangulu, tumekuja hapa, tunakwenda Kaliua, tunakwenda Nguruka, ndo mkutano wetu wa mwisho. Kwenye ziara hii pia nimeambatana na katibu mkuu wa chama ndugu Ado Shaibu ambaye ametambulishwa hapa. Sasa kuna mambo ambayo nimeelezwa kama changamoto za Urambo, tutayashughulikia tunavyokwenda. Hili la maji na ndoo za kina mama limenistua kidogo, kwa sababu wakati nikiwa bungeni tulipata kuelezwa na serikali kwamba kuna mradi wa maji kutoa maji mto Ugala kwa ajili ya Urambo na Kaliua. Baadaye tukaambiwa kwamba yatatolewa maji mto Malagarasi Kigoma kwa ajili ya Urambo na Kaliua. Baadaye tukaambiwa kuwa mradi wa maji wa Ziwa Victoria unaoleta maji Tabora utaleta pia maji Urambo. Kwa hiyo nimeshtuka, mimi nilijua jambo limekwisha. Nimefika hapa napokelewa na ndoo za maji kwamba mradi haujafika Urambo, si ndio? Urambo bado mna kero ya maji ya miaka yote, si ndio? Wangapi wanasema Urambo bado na kero ya maji ya miaka yote? Wanyoshe mikono niwaone. Kwa hiyo ni kweli. Natoa wito kwa waziri wa maji ndugu Juma Aweso, namtaka ashughulikie swala la maji la Urambo kwa haraka iwezekanavyo. Atoe taarifa tujue Urambo itafaidika na mradi wa maji wa Ziwa Victoria mpaka Tabora, au na mradi wa Ugala, au na mradi wa Malagarasi. Tufahamu ni mradi upi ambao Urambo itafaidika nao kwenye miradi ya maji, kwa sababu kila wakati tunahamishwa tu, ni Ugala, ni Malagarasi, ni Ziwa Victoria. Sasa waziri wa maji aje Urambo awaeleze watu wa Urambo haswa ni mradi upi utakuja kumaliza tatizo la maji Urambo. Ni aibu sana mji kama huu, mji mkubwa, mji wilaya ya zamani kabisa toka mkoloni mpaka leo kuwa haina maji, ni jambo ambalo haliingii akilini kabisa kabisa. Kwa hiyo namtaka waziri wa maji ashughulike na jambo hili tuweze kujua, na sisi tunawaahidi tutaendelea kulisemea. Bahati mbaya leo kwenye ziara yetu waziri kivuli wa maji hayupo, ana majukumu mengine, lakini tutakapofika Nguruka tutakutana na naibu wake. Maanake naibu waziri kivuli wa maji anatokea Nguruka, yuko anaandaa mkutano wa Nguruka. Nitampa maelekezo haya naibu wake ili awasiliane na waziri wake Bi Esther Thomas ili kulifuatilia swala la mradi wa maji Urambo, tujue kama mradi huu ni sehemu ya maji ya Ziwa Victoria, tufuatilie mpaka wana Urambo mpate maji. Na mkiona mradi unakuja hapa wa Urambo, ujue ACT Wazalendo imefanya kazi, na tutaifanya hiyo kazi kuhakikisha mnapata hayo maji. Nimeelezwa swala la tumbaku. Nimepata malalamiko tangu Tabora jana kwamba pembejeo na hasa mbolea mwaka huu, hiyo mbolea ya ruzuku kwanza ilichelewa.
Licha ya kwamba ni mbolea ya ruzuku, lakini ilichelewa, wakulima wakachelewa kupata. Lakini pia sehemu ya mbolea hiyo ikachukuliwa na watu wachache, wakawa wanauza mbolea hiyo kwa dola, sio kwa shilingi. Mbolea ambayo ingeuzwa kwa shilingi 60,000, 59,000 ikauzwa kwa dola 59, ambayo ni zaidi ya shilingi 130,000. Swala hili limeniumiza sana. Nimeambiwa limetokea hapa na limetokea Kaliua, na nitalizungumza hapa na nitalizungumza Kaliua. Wakati nimekaa pale nilikuwa nazungumza na waziri wa kilimo ndugu Hussein Bashe. Nimemueleza jambo hili na nimemueleza alitolee maelezo haraka. Iweje mkulima wa tumbaku auziwe mbolea kwa dola, kwa fedha za kigeni? Yaani mbolea ya shilingi 59,000 auziwe kwa dola 59, kwamba dola moja 1,000, wakati dola moja ni 2,300 na kidogo sasa hivi. Kwa hiyo mbolea mnainunua mara mbili ya bei. Hili halikubaliki hata kidogo. Kwa hiyo nimemtaka Waziri Bashe, waziri wa kilimo, ashughulike na hili, na wakulima wote ambao mlinunua mbolea kwa dola mara mbili ya bei ya mbolea ya ruzuku, na waomba mtunze risiti za mbolea mlionunua ili tuandae utaratibu wa kuitaka serikali kuwarejeshea wakulima fedha zao za ziada walizozitumia kwenye kununua mbolea. Haya ni mambo ambayo hatuwezi kuyakalia kimya. Haya ni mambo wana Urambo ambayo yanatokea kwa sababu ya madhara ya kuwa na bunge la chama kimoja. Mambo kama haya yasingetokea kama bunge lingekuwa na wabunge wa kutosha wa upinzani, kwa sababu tungeyazuia ndani ya bunge kabla hayajawakuta. Na ndio maana nawataka wana Urambo, achaneni na wabunge wa CCM, chagueni wabunge wa ACT Wazalendo ili tuweze kutengeneza ukanda wa ukombozi kuanzia Kigoma mpaka Tabora. Tuwe na wabunge na madiwani wa upinzani tuweze kutetea maslahi yenu. Hamwezi kutetewa maslahi yenu na wabunge wa CCM ambao wamepatikana kwa kura kuibwa, ambao wamepatikana kwa udanganyifu, ambao wanakwenda bungeni kutazama maslahi yao na hawatazami maslahi yenu nyinyi. Hakuna mbunge ambaye anajali watu wake anaweza kukubali wananchi wake wanunue mbolea kwa mara mbili ya bei kwa kigezo tu eti inauzwa kwa dola za kigeni. Wote tunzeni risiti. Jambo hili tutalikusanya, tutakusanya nakala za risiti, tutaliwasilisha serikalini. Na muomba Waziri Mkuu Kivuli alichukulia hili umakini wa hali ya juu, ashirikiane na mbunge anayesubiri wa hapa ndugu Mateyeki, tuandae documentation, tupate wakulima walionunua mbolea kwa dola, tuzipeleke serikalini, tuanze madai ya watu kurejeshewa fedha zao ili kukomesha wizi wa namna hii kutokea katika nchi yetu hii. Lakini pia nimeambiwa swala la soko, kila wakati soko la tumbaku lina yumba yumba, naambiwa bei kidogo imepanda sasa hivi, lakini naweza nikasikia msimu ujao imeporomoka tena. Lakini vile vile swala la gredi, kwamba watu wanadanganywa gredi zao za tumbaku, gredi ya juu ya A inaandikwa ni D. Yote haya tutayashughulikia, tutahitaji tu ushahidi wa kisayansi ili tuweze kuyafuatilia na kuweza kuwaokoa wananchi wetu dhidi ya unyonyaji huu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.